Ni Chapwilo huyo, usome ukutane naye usiku. Chapwilo kama amechanjiwa kuku, huko mitaani yani kweli ni shida. Saa 7 za mchana anakaba, vichwa lake bovu, anakula wida. Yusho ameizoea, malaka wa mganga, vikuku mtani vinaisha, malaka wa pasta, malaka wa pusha.
Mume wangu. Mume wangu.
Nini tena mke wangu jamani? Bwana ana akili gani huyu? Ana akili gani sasa yeye?
Sasa mume wangu. Hivi unajua hii ni aibu, unajua majirani wakijua tutafikiria tofauti.
Na bora tufikirie hiyo tofauti, lakini heshima yetu iwepo. Yaani nataka ifike hatua hata nikienda sokoni milango hapa tunaacha wazi. Hatufungi milango. Hii ni heshima ambayo nilikuwa naitaka muda mrefu. Ila tu anachonikosea bwana ni kuwaleta hapa nyumbani. Kwa nini hawaleti?
Basi wanani warudishe.
Siwezi kuwarudisha. Nikiwagusa hao tayari nimeshawaagua hao. Wewe hujui ile kauli ya mchawi mpe mtoto akulilie. Nikiwagusa tu hao tayari nimewaopoa, hiyo sauti ya bata inaisha. Hawa siwezi. Nicheki huyo hapo. Yaani hapa nataka nijiongeze ongeze hapa mdomo wa plastiki ule mrefu ule. Ni yule bata lazima awatese. Na yule bata kwa kizungu anaitwa duck. Sasa yule duck ndo anawa duck. Na hapa sasa kwa kitendo alichokifanya baba yao, sijui mjomba wao, sijui ndugu yao, ngoja nimfuate, atanieleza. Atanieleza, subiri, subiri. Majibu utayapata mke wangu, atanieleza, subiri.
Bwena. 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 Muda mwingine matatizo yanapozidi anabudi, anapambana vyovyote, anaongeza bidii. Muda mwingine matatizo yanapozidi anabudi.
We bwana. Bwena. Mjomba bwana. Aha. Umenikimbia eh? Kwani wewe si ndio uliniambia kwamba fanya lolote lile unalotaka? Nimefanya, watoto unaoleta nyumbani, manake nini hiyo? Hiyo manake nini bwana? Wewe si ulijifanya jasiri jamani? Kwa nini mnapenda kunifanya mie mkorofi hapa mtaani nionekane mie nina roho mbaya, nyewe zangu mna roho nzuri? Wewe bwana, oi, naogopa kuingia humo ndani nisije nikaonekana nimevunja sheria. Bwana, sasa hiki kitu gani jamani? Tumekubaliana fanye lolote unalolitaka, nimefanya. Nafika hapa mnanikimbia. Watoto umewaleta nyumbani, umewaacha kwenye baraza. Na wafanyaje mimi wale jamani? Mbona naonewa? Mbona bata wangu wananitesa katika hali isiyokuwa ya kawaida jamani ya Rabbi. Hizi shari zingine mimi sikuzitaka ya Rabbi. Watu wanahema kama bata. Na kuna muda ile mihemo yao inabadilika. Haiwi katika ubata tena. Kwa wale wenzangu wa zamani wanaelewa, mihemo inabadilika. Watakaje pale barazani kwangu? We bwana, oya. Ukiingia ndani tena mambo ya sheria haya. Sasa wale mimi nawapeleka wapi wale? Baridi barafu. Tutaonyeshana ukenge. Hata kama umejificha baridi barafu, tutakapokutana ama zako ama zangu. Bwana nimekumark sura.
Bwena. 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 Yeah.
Muda mwingine matatizo yanapozidi hana budi, anapambana vyovyote, anaongeza bidii.
Wewe mjumbe. Wewe Mkojani.
Ah. Wanchanganya bana.
Mbona unatembea unawaza sana? Ni kipi kinachokusibu wewe?
Vinavyonisibu ni vingi, umri huu na majanga mengi, usinione kawaida. Uongozi ni wito, jambo lolote la kiserikali utakapokabidhiwa lazima nikutesi.
Sawa, tuachane nayo. Unajua mimi ofisini kule bado nadaiwa. Kuhusiana na ile swala langu, unajua bado nina hali ngumu sana kuhusu serikali kwetu kule. Zile pesa sio za kwangu. Sasa ni kuhusiana zile pesa, yule Shivalo alionikaba mimi, inahusiana vipi na zile pesa? Napata vipi? Na wewe ni wewe mjumbe.
Ehe, safi. Safi, excellent.
Ndio.
Ah, huyo bwana Chivalo aliyokukaba, si unataka fedha zako?
Ndio.
Mimi naye nyumbani kwangu.
Unayo.
Tena nimemweka kiganjani.
Ah, sasa kule nyumbani anayekunipa ni nani? Ni wewe au ni nani?
Ni yeye mwenyewe. Unafika unamfanya unachokitaka, unachukua fedha zako na ninakupa ofa nyingine. Unaondoka naye kabisa, niko radhi.
Ah, mimi nataka hela tu.
Mimi nakupa uondoke naye bwana.
Ah, mimi nataka hela.
Mie naye.
Basi hilo ni sawa. Twende nikachukue hela yangu.
Yaani mie naye, wewe twende nyumbani kwangu yupo.
Yupo.
Eh, yupo.
Mimi nachotaka nataka hela.
Ela unachukua naye mwenyewe, ukimtaka unamchukua.
Twende basi.
Jipake mafuta.
Mafuta nini tena?
Andaa mafuta.
Unacheza serikali?
Twende twende twende. Wewe mimi serikali kuliko toka chizi twende huko.
Mjumbe.
Yaani wewe ni swala la kujipaka mafuta, vitu vingine baridi barafu.
Sasa wewe mjumbe unabeba mambo ya mafuta tena?
Twende, acha ujinga.
Unataka kunifanya nini?
Wewe si unamtaka Chivaru?
Na, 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 na. Bwena. Ah. Bwena. Ah. Bwena. Ay.
Sasa hizi.
Salama.
Ako wapi?
Nimeingiza ndani mume wangu, nimeona gozigozi majirani.
Ah. Wewe bwana sikia, mzigo uko ndani huko. Kachukue chako mapema, sachi unavyojua ile mabwana wako right off.
Sawa.
Ile receipt nayo.
Sasa na nazo nyingi.
Unazo nyingi. Ah, twende humu humu.
Haya.
Umeona bwana?
Shika sasa.
Ya nini sasa hii?
Taka.
Ah, taka.
Haya. Ni mbuzi.
Njoo mke wangu. Njoo njoo. Hivi unafanyaje maamuzi bila kunishirikisha? Kwa nini umewachukua umeingiza ndani?
Lakini mume wangu mimi sioni kama ninakosa kwa sababu majirani.
Majirani wa nini tayari ushakosea masharti. Umeweka ndani sehemu gani hao?
Sebleni.
Mama yangu, sebleni pale ndo nilipofukia yale manyoya. Kwa hiyo kitendo cha kuwafikisha pale ndo kaburi lao lilipo, tayari washapona hao.
Lakini hujaniambia, mimi sijui.
Sasa ungenipigia hata simu mke wangu, unajichukuaje sheria mkononi au unachukua sheria mkononi? Mimi nimewacha pale. Tayari hao. Ah, mke wangu sikia. Kaletea simu yangu pale.
Chapwilo. Waje utajanja au vipi? Sasa kiroho mbaya mdogo wangu si atupendeke. Kachukue keli. Ndoke na booster lote ndani.
Bwena.
Chapo sasa. Changamka, unasubiri nini mdogo wangu? Watu kuletea unyonge afu na kakaa kizembe zembe.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Hivi tutakimbia hadi wapi?
Ah, sio kuchoka.
Nimechoka hizi.
Tayari pale ushabananga mke wangu. Wale mabwana washapona na hali kama unavyoiona pale hapa kanyagiki pale nyumbani. Yaani hapa ni kukimbia mpaka tutakapopata mwafaka. Lakini tukisema tujichanganye, tuende pale nyumbani, yatakuwa madhira makubwa, wale watoto wana roho mbaya wale.
Lakini mume wangu. Naomba kwanza nipumzike.
Mimi naona twende Tanga. Sijui umeshanielewa. Twende ukweni. Twende kwa wakwe zako kule, wamefariki muda mrefu.
Ukatulie, kuna mashangazi na nini wakuone pale. Alafu baada ya siku mbili tatu, wiki mbili, tunakuwa tunapiga simu huko call to call, jamani kuna habari gani huko zinaendelea bwana Kikoti? Tutakapopata details yote tunarudi, lakini leo tusikanyage pale.
Mume wangu mimi nimechoka bwana. Hivi tunachaje nyumba yetu tunaenda huko mbali huko kote kufanya nini? Wewe si mjumbe wewe? Kwa nini usitumie cheo chako cha serikali kuwashtaki?
Cheo cha serikali nishashindwa, cha uchawi nishashindwa. Ndio maana nakwambia twende Tanga tukajipange upya, ili nikirudi huko narudi na uchawi upya. Uchawi huu wale tayari washaubumburua, hawawezi kupata jambo lolote.
Sawa basi mimi nimekuelewa mume wangu. Mimi nitawapigia simu wale watu wa dada wenzangu wa vikoba. Ila sasa nilikuwa naomba basi kitu kimoja. Twende tukachukue nguo basi japo kidogo.
Hapana, hapana mke wangu, unachukua jinguo? Wale wako pale pale, ile nyumba imetekwa ile. Pale hapaingiliki, hapashikiki, hapalaliki, huwezi kuna kufanya kitu chochote pale.
Sasa mume wangu nitakaa na hii nguo moja.
Tuende kwenye simu, mimi na hela kidogo nitatoa, utapata nguo hata mbili, mimi mwenyewe nitanunua tu juu kwa juu. Twende mke wangu, alafu tunajifanya kama tuko picnic, alafu tukiona mambo magumu tunaimba nyimbo ya yule msanii atapita, japo hatujaelekea njia tutajua huko huko.
Hadi nimeletwa nipate tabu, mbona furaha sina, amani sina.
Maisha yashakuwa magumu. Bata tu hivyo. Ungekuwa ng'ombe je, mtu ingekuwaje sasa hapo? Ona mimi sasa nimekuwa na maisha mabaya sana. Njaa inaniuma, sijui nani ataniletea chakula. Chakula mwenyewe ana faida zake na hasara zake. Sasa hizi hapa kashangaika kashaleta msosi. Mkojani nitakuloga na mimi nitakurudishia sikubali silali na deni. Nitaenda hata Sumbawanga kununua uchawi hata buku buku mbili na kurushia na mimi. Wadudu wanafunga nyaya tu kwenye tumbo humo saizi, yani wanagonga gonga maiki, halo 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 halo. Wanaona show bado tu saizi tu tu tu. Halo halo tunajaribu tumboni huko. Ah.
Bwena. Bwena.
Hey. Bwana, hii